Mtazamaji wa Global TV, haya ndiyo yaliyojiri katika mahakama huko mkoani Kigoma. Mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu kifungo cha maisha jela mganga wa kienyeji Venance Edward mwenye umri wa miaka 48 kwa kosa la kubaka mtoto wa umri wa miaka 8 wakati akimpatia matibabu nyumbani kwake. Kesi hiyo namba 95 ya mwaka 2019 imesikilizwa na hakimu Kitalo Mwakitalu. Jamhuri dhidi ya Venance Edward. Imeelezwa kuwa kosa hilo lilitendeka mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 4 2019 katika eneo la Kasoko wakati ambapo mtoto huyo akipatiwa matibabu nyumbani kwake. Upande wa mlalamikaji ulikuwa na mashahidi wanne waliwasilisha ushahidi wao mahakamani, akiwemo mtoto, mama, daktari na mpelelezi wa polisi, ambapo ushahidi kutoka kwa daktari ulibainisha mtoto huyo kubakwa. Utetezi upande wa mshtakiwa ulikuwa na mashahidi ambao mahakama iliutupilia mbali utetezi huo kutokana na kutofautiana na kuwa na uwezekano wa kutengenezwa. Kwa upande wake, wakili wa serikali Raymond Kimbe akiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa kama sheria inavyosema ili iwe fundisho kwa watu wengine, kwani ni kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza A na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya 2002. Mshtakiwa akajitetea kuiomba mahakama kumpunguzia adhabu kutokana na kutegemewa na familia kubwa, jambo ambalo hakimu Kitalo Mwakitalu akalitupilia mbali na kusema kuwa mahakama hiyo imejiridhisha na ushahidi wa mlalamikaji pasina kuacha shaka yoyote, hivyo imeamua kumhukumu kwenda kutumikia jela kifungo cha maisha kama sheria inavyoelekeza kutokana na aliyebakwa kuwa chini ya umri wa miaka 10. Mimi ni Kelvin Yorobi na kusihi usiache kufuatilia Global TV ili uweze kukutana na habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.